Gilly Bonny Online TV.
Hatua ya robo fainali na vinara kwenye kundi lao. Huenda wakakutana na moja timu katika timu tatu, kuna moja lazima akutane nayo, MC Alger kutokea Algeria, lakini pia Rivers ya United kutokea Nigeria, lakini pia yupo nafikiri ni Maluma kutoka South Africa. Hii ni timu gani unadhani kwa Yanga inaweza ikawa ni kikwazo zaidi kwa namna ambavyo waliperform, licha kwa CAF walitoa tathmini kwamba Yanga ni moja ya timu ambayo imeperform vizuri sana kwenye mashindano haya?
Kwa hatua iliyopo hivi sasa ni hatua kubwa sana, na ndio maana hata mwanzo kabisa kwenye hatua ya makundi tulivyokuwa tunazungumza huko nyuma, au kila mmoja na mtazamo wake, tulikuwa tunaona Yanga huenda asinge yani fanikiwa kwa kiasi hiki kikubwa sana kwa namna tu walivyokuwa natazama kundi lilivyo, lakini mwisho wa siku wamekuja kuprove kwamba ni timu ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana wamefanikiwa kufika hapo walipofika. Na Yanga chini ya kocha Nabi, kama ambavyo nimezungumza, uwekezaji waliofanya kwenye usajili waliofanya ndio ambao unawalipa sasa hivi. Kwa hiyo kama haukutegemea Yanga ingeweza kufanya vizuri katika hatua ya makundi ikafanikiwa, imefanikiwa kufika hatua ya robo fainali, basi wanaweza wakafanya chochote pia. Unashangaa unaweza ukaona wako nusu fainali, unaweza ukaona wako fainali na huenda wakachukua kombe. Sio kitu ambacho hakiwezekani. Katika mpira kila kitu kinawezekana na tunaamini hivyo. Kwa hiyo hata kama fainali labda inaweza ikawa ni hatua kubwa sana kwa Yanga, basi hata hatua ya nusu fainali wanaweza wakafanikiwa kufika kutokana tu na namna ambavyo wanacheza, kutokana tu na namna ambavyo wanajitoa, yani wachezaji wanapigana, unaona kabisa kwamba hapa kuna kitu Yanga wanakitafuta, na ukweli wanafanikiwa, wanashinda, wanasonga mbele. Kwa hiyo hizo timu zote ulizozitaja hapo, kiukweli kwa hatua hii ni ngumu, hatuwezi kusema ni hatua rahisi, lakini kwa namna ambavyo Yanga wamejipambanua kwa msimu huu, yani wanahitaji kila kitu kiukweli kabisa, wanahitaji kila kitu yani kiingie kwenye kabati lao la kama sio historia basi hata makombe waweze kuyachukua. Kwa hiyo mimi naamini lolote linawezekana. Hata kama sasa hivi nitasema timu fulani ni ngumu, inaweza ikamsumbua Yanga, lakini alikotoka mpaka hapa alikofikia, mimi naamini lolote linawezekana. Usishangae tunaenda kumuona Yanga kwenye hatua ya nusu fainali.
Profesa jana kwenye benchi hayupo na timu ina perform na inapata matokeo. Amekuwa ni kipenzi cha wanayanga. Kuna kipindi mzee Mpili aliwaka baada ya kusikia TFF wanamtaka Profesa, akaambiwa ende Google akatafute kocha.
Kaambia waende Google.
Unadhani ni usajili ama Profesa amekuja kuongeza kitu kingine ndani ya Yanga?
Kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana, na hilo jina sasa la profesa nahisi linaendelea kuwa mahali pake na kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu kocha Nabi kiukweli kabisa, yani ameshaona kwamba kuna kitu fulani nikikifanya ndani ya Yanga napata matokeo fulani, na ndio maana mara nyingi sana amekuwa hata akiwa amewachezesha wachezaji fulani akawatoa wachezaji wengine sub, tunakuja tunaona matokeo yanayopatikana. Kwa hiyo hii kitu nahisi ndio imemsaidia sana. Yaani amekuwa anafanya rotation ya baadhi ya wachezaji ambao hawatumiki, lakini yeye anawaamini, anawatumia na maisha yanaendelea. Tofauti na klabu zingine, unaona wachezaji wanakuwa hawapati nafasi sana ya kucheza. Siku akiingia dakika 2 dakika 3, anachokifanya unashika kichwa unasema huyu ndo maana anasugua benchi. Lakini kwa Nabi naona hiyo imekuwa tofauti kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi watu wanamzungumza Baka, utaacha utamzungumza Baka bila kumtaja kocha Nabi. Katikati hapa amezungumza sana Moloko, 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 watu mpaka akafikia hatua akawa anasema usajili huu sio. Lakini sasa hivi Moloko anazungumzwa kwa mazuri anayoyafanya. Lakini hayo ni kwa uchache tu, ila kiukweli kabisa Nabi ameipatia timu, ameisaidia Yanga kiasi kikubwa sana, na ndio maana imefikia mafanikio haya ambayo Yanga wako nayo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo pongezi nyingi kwake.
Na ndio maana ukasema Chelsea wanamuinda.
Yes, ni utani tu wa mtandaoni huo. Yeah.
Si sawa. Yanga tayari wamejipambanua, wameshajipata, usajili umeshalipa, lakini walishtuka baada ya kusikia tajiri MO Dewji kusema kwamba kama Simba na management yake kwa upande wa usajili kiridhia kumtaka Mayele, wao wako tayari kuweza kumchukua Fiston Mayele.
Yes.
Hii watu wakashtuka na Yanga, vipi tena muona kama anatuchanganya hivi? Unadhani kwa nini Simba wanamhitaji Mayele? Hawana steka wa namna hiyo?
Hivi wanamuhitaji au
Ni maono ya kauli ya tajiri, kama wakiridhiana.
ni kama, yes, kama itatokea. Sasa mchezaji ambaye anafanya vizuri kwenye ligi, anafanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa, hivi hata kama wewe ndio ungekuwa na timu usingemtamani?
Yaani sasa hivi mimi naamini wapinzani wakikaa katika wachezaji ambao wanaumiza kichwa, huwezi kuacha kumtaja Mayele. Kwa hiyo Mayele tayari na yeye ameshaonyesha kwamba ni mchezaji wa kimataifa ambaye anakuja kwenye ardhi ya Tanzania, anaonyesha kitu cha utofauti. Unajua uwe kwenye nafasi ya kiungo, uwe mshambuliaji, yani uwe vyovyote vile, lakini ukifanya kazi yako kwa ufanisi na kitu cha ziada kikaonekana, lazima utazungumzwa, kwa sababu namba hazidanganyi. Mayele kwenye ligi ndio anaongoza sasa hivi kwenye ufungaji, lakini ukija kwenye mashindano ya kimataifa ana mabao ambayo kama siku yatengeneza ameyapata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kiukweli Young Africa hata leo ukilala ukiamka ukisikia Mayele anaondoka Yanga, kiukweli wataumia na watasikitishwa na hilo, japokuwa tunaamini mpira ni biashara. Mchezaji anaweza akaondoka muda wowote, labda akavunja mkataba au vyovyote vile, lakini kwa Mayele ikitokea labda anahitajika na klabu nyingine Young Africa wakaweka uzio kidogo mpaka wajipange pange na vitu vingine, mimi nitaona tu wako sahihi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kuna wakati timu inahitaji matokeo ya point 3, Mayele ndo anakuja anasaidia timu yake kupata hizo point 3. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ni mchezaji ambaye hana kitu ambacho ameisaidia Yanga mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo unaposikia klabu kama Simba ambayo ina uwekezaji mkubwa nayo, alafu tena kauli inatoka kwa bosi mkubwa mwenyewe ambaye ndo anashughulikia na mambo hayo ya usajili, lazima kidogo mashabiki watatetereka na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi sitaki kuamini kama hilo linawezekana kwa upande wa Young Africa kuweza kumruhusu Mayele aweze kuondoka afu aende kwa wapinzani wao Simba. Sitaki kuamini katika hilo.
Stephane Aziz Ki ni kama amedrop, kama hajalipa kile ambacho wana Yanga wamekitegemea licha ya kutambulishwa saa 8 saa 9 za usiku.
Ni miongoni mwa watu ambao sikulala.
Wewe pia ukulala.
Mimi sikulala kiukweli, sikulala, nisubiri tu kuona nani anatambulishwa.
Amekulipa?
Kunilipa kwani wino.
Yani uwanjani kwa sababu hujalala ukategemea labda makubwa.
Of course mimi naweza nikasema, unajua wakati mwingine bwana, hivi vitu vinaendaga sijui na bahati au niseme wakati mwingine pressure, sijui ndio inasababisha mchezaji anatoka kwenye reli, sijui. Kwa sababu mapokezi ya Aziz Ki huwezi kusema ni sawa sawa na mapokezi ya Mayele, si ndio? Ni vitu viwili tofauti. Aziz Ki kiukweli alifanya watu wasilale. Yaani Yanga Afrika walilibeba hili jambo yani kiasi cha kwamba mpaka yani sijui unaielezeaje. Lakini mwisho wa siku sasa nahisi miluzi mingi pia, wanasema miluzi mingi inampoteza, yes.
Inampoteza mtu.
Kwa hiyo nahisi hilo pia limechangia, na mbali na hilo pia huenda labda tunaweza tukaja kuona kitu tofauti huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi kiukweli kabisa hazungumzwi kama vile ambavyo ilikuwa awali. Yaani alionekana mchezaji mzuri sana mwanzo tu, kwa sababu tunaamini hata wachambuzi wetu wanavyotueleza kwamba mchezaji ukitaka kujua huyu mchezaji mzuri, touch yake ya kwanza tu unajua kama ana kitu au hana chochote. Lakini kwa Aziz Ki kiukweli mechi yake ya kwanza tunakumbuka kabisa alivyogusa tu mpira watu sema ana kitu, atafika mbali, lakini mwisho wa siku kuzungumzwa sana kwake ikaenda na hivyo akawa zaidi atokea benchi na vitu kama hivyo, lakini akawa yale makali sasa ambayo wengi walikuwa wanayategemea kuyaona kwa Aziz Ki yakawa yametoweka ghafla. Sasa sijajua kiafya kama yuko sawa sawa, siwezi kuzungumza zaidi kuhusiana na hilo kwa mchezaji, lakini kama ni yuko fiti alafu ndo amekuwa na kiwango hiko, lazima utasema tu kwamba kiwango kimeshuka. Lakini kama kuna vitu vingine ambavyo viko nje ya sisi hatuvifahamu, labda tuyaache hivyo hivyo kwa mchezaji husika.
Wanasema ni masuala ya kimfumo, watu wanaona Musonda amekuja ameclick faster. Aziz Ki ni kama haendani na mfumo wa Yanga ama tepu ambayo Yanga anapenda kucheza.
Sasa unatakiwa wewe uingie kwenye mfumo. Kama ukishindwa kuingia kwenye mfumo, wale wenye mfumo waingie kwako. Kwa hivyo vitu vyote vili visipoenda sambamba, basi ujue nafasi yako ndo inaenda kufifia. Na mwisho wa siku mimi sitaki kuamini kwamba ni mchezaji wa kimataifa alafu nafasi yako imechukuliwa na mtu mwingine ambaye anaonyesha kitu kikubwa zaidi. Sidhani kama thamani yako itaendelea kuwepo. Japokuwa hata kama unakuwa unachukua pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku kama ni viongozi wale ambao wanahusika labda na masuala hayo ya kutoa pesa, wataenda watachoka tu. Wataona huyu atupishe, kama kuna mwingine ambaye tumempata au kama kutakuwa sasa na mwingine wa ziada anahitajika kuja kuongeza nguvu zaidi, watafikiria namna ambavyo wanaweza wakamchukua mtu mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo kwa Aziz Ki ana mtihani mzito sana ambao anahitajika kuujibu ili aweze kufaulu kama kweli bado anahitaji kuwepo Young Africa. Lakini kama ni tofauti, labda huenda naye anafikiria tofauti ya sisi ambavyo tunafikiria, basi Sidhani kama tunaweza tukaendelea kumuona akiendelea kusalia ndani ya Yanga.
Simba Sports ikitokea wameshindwa kumove kwa maana kutolewa kwenye hatua ya robo finali, wana deni lolote?
Hapana. Unajua kwenye level ya timu zetu, level ya uwekezaji, level ya kila kitu na ushiriki wetu kwenye mashindano ya kimataifa, unajua hatua ya robo fainali ni hatua kubwa sana. Mimi naamini kuna timu nyingi sana ambazo huenda zina uwekezaji mkubwa na hawafikii hatua hii ambayo Simba wanaifikia. Japokuwa tunatamani sasa kuona wanafika mbali zaidi ya hapo, kwa sababu unapozungumzia hatua ya makundi, hatua ya robo fainali kwa Simba ni hatua sasa hivi zimekuwa ni kama za kawaida sana, na ndio maana watu wanaenda mbali zaidi kutamani kuona Simba wanafika hatua ya robo fainali, kufika fainali na hata kuchukua kombe. Kwa hiyo kama bado wanaendelea kujitafuta kwa kipindi hiki ili waweze kufika hatua ya nusu fainali, kwa hatua hiyo waliofikia, mimi sidhani kama wana deni. Na Simba yenyewe ya msimu huu jinsi ilivyokuwa tunaona ina struggle, sio kwenye ligi, sio kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwa sababu tayari walishajitengenezea kitu fulani kwenye mashindano ya kimataifa, naamini hicho ndio kinaendelea kuwasaidia Simba, kwa sababu hata timu zinapoenda kukutana na Simba zinajua balaa lililolifanya kwa miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo hiko kitu nahisi pia kinawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hivyo hivyo mdogo mdogo mnashangaa na wao wanafika nusu fainali. Tuombee kheri.
Kutokana na Simba hii sio Simba ile, imepelekea hadi MO Dewji kusema kwamba usajili haukufanya vile ambavyo wao wanataka. Kwako unalionaje hili? Ni kweli Simba usajili haujawalipa kama anasema mtu ambaye anatoa hela?
Of course, kwa sababu watu wanataka raha, watu wanataka kupata mafanikio. Na mafanikio yenyewe yanakuja, mimi naamini kwa Tanzania ni kuchukua ubingwa wa ligi. Lakini sasa hivi kwa asilimia takriban kama sio
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.